Sawa.
Kuna siti moja hapa, nyingine hii.
Nataka nyingine hii hapa, nyingine.
Nakuona.
Afu tunazoom in, tunazoom out.
Nakuona, nakuona, nakuona. Kuna moja hii.
Mzigo nani? Kuna mtu?
Hii nimekuwekea hapa ujue.
Ah, okay. Ah, kana mjomba, kana mjomba.
Unakaa?
Bora mchukua nani?
Shukran. Hello, mambo vipi? Naitwa Swahili the Traveller. Nitaka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo tutatoka hapa feri tunaelekea Mbutu. Niko na ndugu zangu hapa ambao mwenyeji wetu anaitwa Adamu.
Kuna wawili, mmoja mbele mmoja.
Safari ya Mbutu Kigamboni, Mbutu Kichangani huko. Kuna bichi inaitwa Kachumbari hiyo, babu kubwa sio mchezo. Karibuni sana twenzetu. Tuone vitu vilivyopo.
Naam, naam, naam.
Unaitwa nani wewe?
Philip ongea naongea.
Mbona mnafanana huyu jamaa?
Ah, yeye ndo kafanana na mimi.
Wewe sasa anajaribu. Anaangalia kufanana na mimi.
Eh.
Tunaanza safari kuelekea Mbutu, tutakuonyesha mazingira, uone watu wa Mbutu wanaishije kule. Mimi nishawahi kwenda mwaka juzi, nikashangaa Mbutu kuna limwa sana bamia kule. Kila eneo ukipita kuna bamia. Leo nataka nijue kwa nini wanalima bamia. Poa poa. Hey.
Mbona mnaondoka
Final tumefika, tuko Mbutu sasa.
Mbutu Kichangani. Hatari huku.
Gari yetu kuja nao ile pale.
Huku huku tunakwenda huku huku. Huku.
Tunaelekea huku mbele huko huku.
Huku. Tunaelekea huku.
Tuko na Adamu. Adamu, umesema kuna vitu, kuna maji gani?
Adamu Waisa. Kuna bahari, huku kuna bahari. Alafu kuna bichi inaitwa bichi nini unajua? Kuna bichi Kachumbari. Nimetengeneza, nimezindua bichi tu bichi Kachumbari. Sana kuiona.
Acha bwana.
Itakuwa na vitunguu hiyo.
Mara ya kwanza nimeintroduce hiyo bichi kwa sababu nilikuja bichi kukawa hakuna miogo kama koko na kulikuwa kuna kitu chochote. Kwa hiyo kulikuwa kuna shamba pembeni la pilipili, matango na nyanya, bamia. Kwa tukakatakata tukatengeneza kachumbari. Tukala, tukawa tuna vinywaji tuna nini. Kwa hiyo nikawa nimeizindua bichi inaitwa bichi Kachumbari. Mambo ni super, mambo ni moto huku. Shapotea njia.
Ushapotea njia. Hey, umeona sasa madhara ya kuongozwa na Adamu sasa.
Haya ni mambo ya kutembea ukiwa umepata upepo wa bahari.
Ashasahau njia. Umeona sasa ndugu yako kashatupoteza.
Bado kuna sheli pale. Sheli pale hivi fresh.
Sasa imekuwaje?
Unaweza ukaingia kwenye shimo la nyoka.
Ah, iko tena hivi. Au shapotea.
Unaona mambo eh?
Shapotea njia direct.
Tukaulize sasa.
Direct akapotea. Ah. Hiyo nyumba hapo unaona hiyo? Hiyo jamaa Masai mmoja yupo hapo. Nyumba Masai anakatia tiketi Ubungo sasa pembeni. Hapa sasa tushapotea. Na kihalisia ndio tupite njia ile pale.
Ya mbele, maana tupite pembeni hapo.
Kwa hiyo tupite pembeni tupite hivi. Mbutu kicha.
Ndugu yangu, tuko Mbutu huku.
Mbutu hiyo. Hiyo ni Mbutu.
Adamu kapewa mwaliko huku, tuenda kunusa.
Direct.
Nana.
Birthday. Ni birthday, kuna birthday moja babu kubwa Mbutu. Birthday moja ya mjukuu wangu anaitwa Happy. Happy Crispin Kamuntu.
Mambo vipi huko? Poa.
Aje? Fresh kabisa.
Huku ni mapoli tu.
Sasa
Anatisha. Hamna story yoyote, labda kuna anakonda huko.
hii ndo mikoko. Ah, anakonda hawezi katokea huko. Hapa kumbe tunaiacha nyumba.
Oho, tumepitiliza. Nyumba ambayo tumepitiliza ndo hapo hapo ambapo tunaenda.
Amsodee, hapo ndipo birthday girl yuko ndani hapo. Mtu alikuwa kuna shamba la mahindi. Wewe Dar es Salaam hamna mahindi, hakuna mashamba. Njoo nikuonyeshe shamba la mahindi. Dar es Salaam Kigamboni kuna shamba la mahindi hapo.
Tutakuonyesha. Haya hapa mahindi anabisha na mafundi habari sasa. Kwema lakini naona kuna ufundi unaendelea hapa kwa ajili ya geti nini. Birthday girl yupo ndani hapa kuitwa Happy Kamuntu.
Happy?
Happy Kamuntu.
Happy Kamuntu.
Happy Crispin Kamuntu.
Okay.
Ndio birthday girl. Sherehe yake inafanyika ndani hapa.
Maanake itakuwepo kuna
Ah, inafika ndani.
Kwetu shamba la mahindi. Tutaanza kula mahindi leo na mapera, alafu tunaendelea na vitu vingine.
Okay. Kwa hivyo msosi leo kama Sasa tueleze sasa.
Kama kawaida makundi tuondoke. Basi kwanza. Tutakuja hapo.
Sisi tushafika.
Basi tushafika hapa tunaangalia Mabanda ya mbuzi atakuwa kule.
ndugu yangu, Mwenyeji wangu ni Adamu huyo. Kama kadi hujabeba ndugu yangu.
Huu usafiri utaturudisha baadaye. Tusipokuwa makini, usafiri huo utaturudisha baadaye.
Maana umesema kuna vyombo, sasa hivyo vyombo sijui ni
Sio mwalimu yule. Hapa tumefika.
Tushafika huko, kuna nasikia kuna muziki.
Nasikia sound hiyo.
Wow. Hey.
Ah, kumbe tufikisha miaka 10 kumbe. Ah. Ah.
Habari.
Ah, kibonge. Umekuwa kibonge. Ah.
Habari.
Ode.
Habari mambo. Safi. Mambo. Habari. Kwema. Hongereni na shughuli.
Karibuni.
Wewe mwenyeji, wewe mwenyeji.
Karibu sana.
Ah, wewe tumekuja wote. Habari mama. Kwema. Habari. Habari. Kuna mtu hapa? Hamna.
Kama wainuka.
Bora wanajitahidi.
Subirini.
Eh?
Wote watoto ambao hawajanisalimia wanakula makofi yote.
Eh.
Ah, ba malaika. Ah. Anaona mimi ndo babu yao. Babu. Ah. Wow. Ah, njoo nimsalimie sasa. Maswali mengi kwa babu, hauna hela. Nipige picha na wajukuu. Tena maswali. We. Mimi muone nianze kuchukua video, sisi video.
We.
Hapo hela mtakuwa mpate hapo nakwambia. Atakacha mimi namba zawadi acheza vizuri, namba zawadi. Kama mchezi vizuri mpate zawadi hapo.
Cheza.
Nini kwani? Juisi. Hii juisi bwana.
Katika ile hali ya kuokoka.
Oh, unanipenda? Unanitaka? Basi nitongoze. Jamani, watu wako busy hawa.
Wengine wamejitenga huko.
Wako wanachati.
Watu wanachata.
Jamani, mbona wanasogezea karibu hivi?
Acha uoga basi mama.
Haya.
Mwite na bangi umesikia?
Bwana Yesu asifiwe.
Bangi na 11.
Attention, attention. Ndio wanafanyaga hivi.
Attention please.
Eh.
Kwa nguvu au taratibu?
Kwa nguvu tu.
Kwa nguvu.
Ah.
Mbona uogopa?
Karibuni katika shughuli yetu fupi ya kucelebrate miaka 10 ya binti yetu Epi. Tunaomba kipenzi atufungulie kwa sala, anajua mwenyewe, anayependwa. Bonge, tunaomba tufungulie kwa sala.
Tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa jioni ya leo. Tunakuomba Mungu, tazama tunaenda kuianza shule yetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakuomba kwa vitakasi vyote tutakavyoenda kuvitumia, kuanzia vinywaji, chakula, Na pia utubariki na utusimamie tuanze shughuli yetu salama, tukaimalize salama. Amen.
Naomba aliyoandaliwa kwa ajili ya champagne yetu aje atufungulie champagne. Epi uko wapi? Njoo shika hii champagne ukamkabidhi yule ambaye unajua anajua kufungua champagne vizuri. Tunamjua eh? Tunamuonaga akifungua champagne eh? Haya.
Ah, kumbe unajua kufungua champagne eh? Ah, okay. Wow.
Nyewe mtagonga cheers na juice, okay?
Madam anafanya yake hapa. Jamani. Maswali mengi kwa waiter, kwani shingapi? Unapiga picha mmoja hapa akajificha huyo hapa huyo. Hey, tela. Hey, maswali mengi kwa waiter. Maswali mengi kwa babu, kwani shingapi?
Basi wote kwa pamoja tushike glasi zetu tulio na vinywaji, tufanye cheers kumtakia maisha mema na marefu binti yetu Epi. Tuanze 1, 2, 3. Cheers kwa pamoja.
Woo! Happy, what are you?
Na Epi, na Epi.
Ira, wow.
Wow.
Cheers, cheers.
Cheers. Taratibu kama hamtaki vile. Cheers, cheers. Taratibu, cheers, cheers. Haya, asanteni.
Wow.
Mlioshika glasi mnywe. Haya, tunywe.
Bado tupo Kigamboni, nadhani unaona sherehe ambapo inaendelea mpaka sasa hivi. Sherehe inaenda vizuri, mtoto anatimiza miaka 10 leo. Be happy, eh? Tupo Kigamboni Mbutu kabisa huku ndani ndani. Nadhani unaona sherehe inaendelea nyuma yangu. Mimi sina la ziada mpaka sasa hivi. Endelea kuenjoy YouTube channel yangu Swahili the Traveller. Weka notification on, weka like na comment.
Malaika baby.
Kata keki tule, kata keki tule.
Tule.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tunaanza zoezi letu la ulishwaji wa keki. Naomba afike mama mzaa chema hapa aweze kuwa wa kwanza kumlisha mwanaye Epi. Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama yetu we. Haya, chagua
Chagua kubwa.
Maswali mengi kwa mama. Okay.
na mama mlishe mwanao. Safi sana. Haya, safi. Malaika. Huyu ndo Mayele mwenyewe wa Mbutu huyu, aka Mwaisa Mtumbadi. Haya, kula Mwaisa. Mpe ashikie kwenye mkono, mpe mkono. Haya, chukua kwenye mkono, chukua hii hapa. Chukua hii hapa baba.
Shamba Moisa. Kweli mtu mbadi.
Ah. Unajua tena wambea.
Mtu mbadi.
Ashika.
Acha kutuzalilisha bwana.
Asante. Haya, mpeleke mama. Mwaisa.
Mama
Oze, njoo ule keki. Wow.
mama picha mbele.
Mama lao huyo, mama la mama.
Mbele. Ah, wow.
Haya, na wewe kaja mwenye, kaielewa hiyo.
Mwaisa kaja rasmi.
Hiyo hiyo chukua.
Ya kushika na mikono miwili.
Katibu wa CCM.
Mwaisa umetisha. Hapo nichukue kidogo hicho.
Hiyo hiyo ya babu.
Hiyo ndio inakufaa hiyo.
Ah, huyu ndugu yake kabisa wanatoka wote Bukoba. Ah, wanatoka wote Bukoba. Hao kabisa.
Hii yani anakula na nani na Brian.
Eh?
Tunasema kama mimi bado pende kitari wale ununu ngwe.
Mwaisa, Mwaisa. Vipi Mwaisa?
Kwanza katupa vyakula chini hapa sasa anakula sahani.
Ah, Mwaisa. Umekula sahani ngapi bwana? Umekula sahani ngapi? Sio nne.
Brian.
Mama mtu huyo.
Mama mzachema.
We. Na anakula sana kwanza. Birthday girl. Sahani ya ngapi? Ya nne, ya tano? Moja. Mbona mnakula moja watu wawili?
Napisha mbaya anakataa wewe sijui.
Nani kala ya mwenzie? Nani kala ya mwenzie? Nani kala sahani ya mwenzie? Babu kama babu huyo.
Babu kama babu wewe.
Anacheza peke yake.
Wajukuu wamemtenga.
Au kuna nguvu nyingine inatumika hapa?
Wewe mabele ka. Sanse bosa. Ah, wapi wewe? Ah, kuitaeta. Aya. Mwaisa. Mwaisa njoo katetea vurugu Mwaisa.
We.
Umetosha bambisha mama Lee.
Ah,
Ah, no, punguza bwana.
Mpe kubwa zaidi.
kuna mtu kuruka hapa mwingine huyo hapo.
Mama Lee mroho. Huyu mwingine mbona yule umempa ndefu?
Huyo. Alikuwa wapi? Alikuwa wapi mtoto? Wewe, mpunguze kidogo kata kidogo.
Wewe jana. Watu wanambwembwe yake.
We.
Mtoto njoo.
Cheza mwanangu.
Gololo.
Kako katikati, ingia katikati.
Shetani amepita.
Hey yo.
DJ acha sifa.
Hey. DJ acha sifa.
Wewe.
DJ anaitwa Salome ni DJ? Hamna, kawaida tu.
Ukatucholesha eh?
Mr. Extraction.